Wateja wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni babake na Latifa. Babake na Latifa naye amekuwa akisaidia hapa na pale, lakini leo katuita mwenyewe, naona kuna mambo kidogo machache anataka kuongea na sisi. Mzee, habari ya leo?
Salama salama, za saizi bwana.
Kwetu sisi poa kabisa. Naona mzee leo hujachangamka sana, kuna nini hapa?
Leo bwana, nimechanganyikiwa sana yani, nimechanganyikiwa leo, naona kumbe nilisahau dawa kule moja tu ndo nilisahau kule. Yani nimesahau kule, nilipokuja huku naona yule mama yake Latifa naona amerudi kwao sasa hivi, naona amerudi na chombo kikali. Kwa hiyo naona mimi sasa hivi nimeona sielewi, kwa hiyo nataka nisafiri.
Mama Latifa au Mama Hadija?
Mama Hadija.
Mama Hadija hivi alikuwa ameenda Mwanalumango, kwani anakuja?
Anakuja, ipo njiani anakuja, na nishapata habari kwamba yani anakuja na kifaa kizito. Yani kwa hiyo na mimi naona kidogo natikisika, alafu nikakumbuka kwamba ile dawa yangu moja nilikuwa nimesahau kule Matombo Morogoro. Kwa hiyo na mimi vile vile hapa ndo nafanya kila njia, kesho niondoke zangu Morogoro nikamdhibiti yeye ili ndoa yao wale isifanyike.
Ina maana ndo anakuja kufunga ndoa na Latifa. Mbona Latifa alituambia yeye mume wake ataenda kumchukua?
Yeye Latifa alisema mama yake ataenda kumchukua, lakini yeye mwenyewe anataka kufunga naye ndoa, na mimi nataka ile ndoa isifungike, ili nafanya kila njia ndo nisafiri niende huko. Nikishafika huko ndo nitaenda kwa mganga wangu Matombo kule, ili nikamuelezee jinsi ilivyo, ili afanye kinachoendelea.
Nyinyi mlituambia Mama Hadija hawezi tena kurudi mjini, amebaki kule. Imekuwaje kwaje? Na nyinyi mna dawa hapa, imekuwaje kwaje?
Kweli kwa sababu nilipofika Dar es Salaam yule mganga wangu yule wa kule Morogoro Matombo kule alinipigia simu akanambia vipi, nikamwambia vipi, akaniambia bwana, mbona kuna chombo kingine umekisahau? Kuna chombo kingine umekisahau, afu hicho chombo ndio chombo chenyewe ambaye yani kilichokuwa na uhakika kuliko vyote. Kwa hiyo ina maana huyo mama Hadija amekuja na chombo ambaye kimekuwa kina nguvu sana. Kwa hiyo jaribu kufanya utaratibu wote, njia yote uje Morogoro huko.
Mama Hadija amekuwa na nguvu zote. Maana yake hicho chombo ni chombo gani? Kwamba ni vyombo hivi vitu vya kawaida tunavyovijua au ni kitu gani unachoongelea?
Ule ni dawa moja hivi ya Kiswahili. Kuna dawa moja ya Kiswahili ndio kinaitwa chombo. Hicho ndio chenyewe cha kufanyia mambo yote. Kwa hiyo na mimi katika kufunga funga ile mizigo yangu, kumbe nikakisahau. Nikarudi mjini hapa.
Na hicho chombo kinafanana na hicho anachokuja nacho Mama Hadija au vipo tofauti?
Hicho chombo ni tofauti, lakini hicho chombo kilikuwa ndo kikali, ndo chenyewe yani. Mimi mwenyewe niligafilika tu nikakisahau, lakini chombo ndo chenyewe. Kama nitaenda kukichukua kile chombo kuja nacho huku, yani yeye Mama Hadija hawezi kufanya chochote kile. Ila ndo nataka nifanye kila njia nimuwahi. Yani nimuwahi, aiza afike yeye au nifike mimi Dar es Salaam.
Okay, ni sawa. Hii ndoa sasa ikitokea imefungwa itakuwaje? Ikitokea amekuja huku Mama Hadija akafika akafunga ndoa haraka haraka kabla wewe hujarudi, itakuwaje? Kwamba mtakuwa na uwezo wa kuja kuivunja au itakuwaje?
Hii ndoa tutaivunja kwa dawa za Kiswahili. Hii ndoa tutaivunja kwa dawa za Kiswahili, hawataoana tena na watakataana tena, hamna ndoa wala nini. Na nitajitahidi sana ili isifanyike, ili niwahi mimi au awahi yeye. Umeona, lakini nitajitahidi sana ili niwahi mimi, ili mradi hiyo ndoa isifanyike, ivunjike.
Kwa nini hamkuweza kumtoa yule kijana kwenye ile nyumba aliyokuwa amefungiwa na Mama Hadija tangu mwanzo? Ilikuwaje kwaje mkamwacha mpaka sasa imetokea hivi Mama Hadija anarudi?
Sisi tulikuwa tunataka yule kijana atolewe, lakini mimi sasa kutokana na ile dawa nilikuwa nimesahau kwa yule mganga, umeona, kwa nilipokuja huku ndo nikawa nimechanganyikiwa. Alafu na yeye aliponipigia akaniambia kwamba bwana, mbona dawa nyingine umeisahau huku? Ndo nikashangaa, kumbe dawa nyingine nimesahau. Kwa hiyo ndo nataka aidha kesho au leo niende zangu Morogoro Matombo huko ili Nichukue ile dawa nije kumtoa kijana huko.
Ina maana hiyo dawa ilikuwa ina uwezo hata wa kumtoa yule kijana Hasani kwenye ile nyumba ya Mama Khadija ambayo umeisahau.
Ile dawa ilikuwa na uwezo wa kumtoa kijana yule katika nyumba ile ya Mama Sani, angetoka na yeye mwenyewe Mama Sani angechanganyikiwa, asingejielewa. Lakini hiyo dawa sasa ndio nimesahau Morogoro. Mwana baada nilivyoisahau nafika Dar es Salaam, mganga kwa ndo ananipigia simu, bwana vipi? Mbona ile dawa umesahau? Ndo nikaona kwa hiyo nimeharibu mambo yote. Kwa hiyo nafanya kila njia ili niende tena Morogoro kuchukua ile dawa ili nimuwai nimtoe kijana yule.
Okay. Hivi huwa haiwezekani kwamba mnaweza akatibu kwa simu, kwamba ongea naye tu mtaalamu kwenye simu alafu afanye hiyo kazi kwa kupitia tu simu bila wewe kwenda?
Haiwezekani. Yaani afanye kazi kwa simu tu, alafu yani yule kijana huko atoke. Haiwezekani. Natakiwa mimi niende anigee dawa na anigee mbinu ya kuweza kufanya ili kijana, mradi kijana yule atoke, kwa sababu dawa nyingine anapokupa dawa zile, kwa hiyo ana maelekezo ya kufanya kwamba fanya hivi, hii ya kuoga, hii ya kupaka, hii ya kwenda kumwaga pale, hii hapa mvuto wa kumvuta ili atoke, umeona, hii ya kuchoma, umeona, ili mradi atoke yule kijana. Lakini kwa njia ya simu tu, kwa njia ya simu inakuwa ni vigumu, hawezi kwa kumtoa kwa njia ya simu.
Yule kijana pale alipo, nini kilichomfanya akae pale? Ni akili yake tu mwenyewe au labda tu yule mama akamfanyia madawa ndio maana anashindwa kutoka pale? Kwa sababu sisi tukiongea naye tunamwona ni mtu wa kawaida tu.
Yule mama bwana akamfanyia madawa, yule mama kamfunga, yani kamfunga, yani kuna dawa za kufunga ambaye yani wewe unapokuwa ndani huwezi kutoka, wala unapomwona ndugu yako yani unamuona tu hivi, unamwangalia tu yani hivi, huwezi kumwita wala huwezi kumwambia we njoo, wala huwezi kumwambia hata kumpigia makofi, bwana mimi niko hapa, huwezi. Umeona hiyo? Yani huwezi kabisa. Ndio maana anatumia ile kuwaweka wale bila misingi yote, yani wanawafanyia kazi wao wenyewe, ndio maana wanawaweka ndani. Lakini zipo dawa ambayo yani ukimwagia yule anapata nguvu ya kuongea. Walikuwa wanasema wanawakata milimi, sasa hivi hawakati milimi. Sasa hivi hawakati milimi, sasa hivi wanafunga dawa ambaye unashindwa kuongea, ambaye huwezi kuongea mtu hata kama unamuona.
Okay.
Kwa hiyo mpaka upate dawa zake za kuweza yani kumwagia na kuweza kumpaka, ndo anaweza akaongea, akakufahamu huyu baba, akakufahamu huyu dada, akafahamu huyu mjomba. Baada ya hapo akitoka, unapoondoka nayo ndo unaendelea na dawa nyingine za kuweza kumtibia, kumwogesha, kumpakaza, kumfunika mpaka yani ule undondocha unatoka, ule anakuwa ni mtu kama mtu wa kawaida.
Hizo dawa huwa ni zipi sasa hizo dawa? Labda ni majani, ni mizizi, au ndo kama wanyama hivyo wanavyosemaga sijui achinjwe kondoo, sijui mbuzi, au ni nini? Inakuwaga ni nini hizo dawa?
Madawa yanakuwa mizizi ya mitishamba, ipo ya kusaga inapatikana unga, ipo ya kuchemsha na kunde, ya kuchemsha na mbaazi, unachanganyia, unampa na kunywa.
Ndio.
Zipo za kuponda unga ule unampikia kwenye uji anakunywa. Zipo za kumwaga mwaga, za miti, lakini za miti shamba, yani miti ambayo inajulikana kabisa mti huu wa dawa ambaye ya kuweza yani kumsemesha ili aseme, hii ya kuweza kumwagia zinduke, hii ya kuweza kumwagia ili mradi akujue we nani, ndo dawa zenyewe hizo yani.
Okay. Labda sasa kuna dawa za kujikinga ili mtu asichukuliwe msukule, kwa sababu asichukuliwe awe vile alivyokuwa vile, maana yake hatuelewi inakuwaje kuwaje mtu mpaka analogwa anafikia vile. Kuna mtu ambaye anaweza labda akapata dawa akajikinga.
Dawa za kujikinga zipo, dawa za kujikinga zipo, dawa hata za kuwaona wachawi zipo, waenda usiku dawa za kuwaona zipo, dawa za kutaka hata nyumbani kwako wewe pengine wanakuangia sana wachawi, unaweza ukaweka dawa ile akaja akanasa, kesho asubuhi ukiamka ukamkuta yuko nje. Hizo dawa zipo za kuziwia ni vitu vibaya. Unaweza ka dawa kuweka nyumbani kwako, yani mtu akaja kwa nyumba yako asiione.
Umeona, lakini asubuhi kesho akipita nyumba yako anaiona, ila akija usiku nyumba yako haioni. Kuna dawa za kuona bahari, nyumba yako mtu akija nakuta pale bwawa, hakuna nyumba. Kwa hiyo akipita mchana naona nyumba. Dawa hizo zipo. Dawa zipo sana milimani huko Matombo, Morogoro. Yani dawa zipo. Dawa zipo ambayo hata mtu kama anakudai au kama pengine wewe unamhitaji, yani unampata kirahisi sana, yani kutokana unamfanyia dawa zake, basi anakuja mwenyewe tu, yani ukimwita jina lake anaitika, anakuja. Yani hizo dawa zipo. Hata mimi mwenyewe ningetaka ile mambo ya ushirikina ile ya kichawi chawi, mbona uwezekano upo, lakini na uwezi kufanya kazi hizo za kichawi chawi kutokana na wewe unafuata tiba, ufuati uchawi wa kuwaloga watu, unafuata tiba. Unajua ukifuata tiba usitaki tena kutafuta mambo mengine, wewe fuata kilichokupeleka na ndio kitu ambacho ulichokifuata ndio hicho hicho cha kuweza kuwasaidia familia yako, cha kuweza kuwasaidia watoto wako, au mtu kaja penginewe ambaye ana matatizo anakuja na kulilia, unaweza ukamsaidia, ukampeleka kwa mtaalamu akatibiwa akapata unafuu.
Okay. Latifa amekuwa akilialia sana Mama Khadija anamfanyia vitu vibaya. Labda kuna dawa zozote unazofikiria jinsi ya kumkinga Latifa?
Latifa tushakaa tushapanga kwamba tunaona huyu Latifa mambo yake yanakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunataka, mimi nakwenda Morogoro, nikirudi huko ndo nitarudi na kinga zake niweze kumkinga ili mradi asiwe na matatizo yoyote. Hata mtu akimtania kwa swala la ushirikina kidogo, akimtania tu basi inadunda inamrudia kwa yule mtu ambaye aliyomfanyia yule. Kwa hiyo inakuwa na kinga moja kali sana ya kuweza ajaribiwi na mtu yoyote, si mchawi, si mtu, si yoyote yule akisema bwana ngoja ni
Yule kijana wako tuliyemtoa kipindi kile Msukule, yule tulimkuta sehemu fulani alikuwa Msukule. Vipi hali yake kwa sasa, anaendeleaje?
Yule bwana anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Sasa hivi ana kazi zake, anafanya kazi sasa hivi, anarudi nyumbani muda mwafaka, yani anaamka asubuhi anakuja kunisalimia, bwana baba, za saa hizi safi, vipi hali, safi. Kama na 200 300 ananipa, baba mimi naenda kazini. Anaenda, ninavyomtazama naona kwamba sasa hivi kidogo ana unafuu mkubwa sana, hana matatizo yoyote yani. Naona kidogo imemsaidia sana yani.
Nasikia kuna dawa anaendelea bado kuzitumia, ndio maana bado hajarudi kwenye nyumba yake, anafanya mishughuli zake lakini bado anarudi kwako.
Bado sasa hivi anakaa nyumbani, ila bado kuna tiba nyingine ambayo kuna dawa nyingine anatumia. Kwa hiyo zile dawa kidogo bado hajamaliza, ila ndo anatumia tumia. Akishamaliza hizo dawa, tukishaenda nyumbani kwake kufunga funga, naona anaweza akajaribu kurudi nyumbani kwake.
Okay. Hii hapa ya wewe kuondoka kwenda Matombo, huoni kama inaweza ikasababisha Mama Khadija akapata nafasi ya kuja kumfanyia vibaya hata mtoto wako ambaye hivyo ndo alikuwa Msukule, baadaye mkamrudisha?
Mtoto wangu bwana yule nishamkinga kinga, nishamkinga kinga madawa mengi, nishamfunga funga, ila sasa hivi bado tiba tu ambaye yani tunamtibia tiba ndogo ndogo, lakini ile kwamba kusema kwamba sijui Khadija aje amfanyie vitu vya ajabu, kumchukua msukule au penginewe kumfanyia ubaya wote au kumzuru chochote, hawezi, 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 hawezi.
Si ni kama hivyo amewashinda na umesema narudi, anakuja na kifaa kikali kweli kweli.
Ndio anakuja na kifaa kikali, lakini mimi najua nitamuwahi tu, nitamuwahi tu kwa sababu yule mgangangu kule Morogoro ameshajua na ameshastuka na ameshajua kwamba yule sasa hivi anakuja na kifaa chochote, basi ameniambia niende haraka sana, ameniambia niende haraka sana ili Mama Khadija aje huku nisimuwahi. Hata kama nikimuwahi nimkute tayari vyombo vyake, dawa zake kabla hazijafanya kazi, basi na mimi napiga chuma, napiga chuma, basi mambo vyuma vinaenda vinagongana. Sasa kitaonekana ni chenye nguvu cha kwake au chenye nguvu cha kwetu, ili tuangalie.
Okay, wakati tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, una maneno gani ya kumwambia Mama Khadija?
Namwambia bwana Mama Khadija, haya mambo yake anayoyafanya, mambo yake anayoyafanya angalie, angalie sana, angalie sana, kwa sababu Kama yeye anaona masiara au yeye anaona mchezo, basi ajue sasa hivi sio mchezo. Sasa hivi tunakwenda hatari, tunakwenda hatari kwa hatari. Leo kitachomtokea sasa hivi asishangae. Yaani sasa hivi naenda kupiga chuma, chuma cha ukweli, sio cha masiara. Sitaki mchezo, sitaki masiara. Aelewe kabisa huko. Nikirudi aangalie sana.
Okay, asante kwa muda wako.